Bwana, unajua katika maisha wenyewe wanakwambia usikatae wito, kataa maneno.
Eh,
Na muungwana anapoitwa kwanza anasikiliza nini alichoitiwa. Alafu pili, mimi sidhani kama wewe tuna changamoto kubwa au tuna shida za hapa na pale zinazofanya nisikusikilize. Sawa sawa?
sasa
Wewe lazima nikusikilize kwa sababu wewe ni kijana wangu, wewe ni mtu ambaye nakuelewa, nimekushiba, niambie.
yaani unajua mzee wangu, nilisoma kwenye mkataba wako kwamba unayempangisha akiwa na udhuru yoyote ni lazima kwako wewe.
Atoe taarifa. Na hilo ndo jambo. Kwa nini?
Eh,
Unajua mimi ndo amiri jeshi mkuu wa nyumba hii.
ndio.
Mimi ndio mkuu wa usalama wa nyumba hii. Mimi ndio kiongozi namba moja ambaye natakiwa nijue mpangaji wangu nini shida kwenye nyumba yangu, kuna nani na nani kwenye nyumba yangu, nani anawahi kutoka, nani anachelewa kurudi kwenye nyumba yangu, watu wapo wa level gani kwenye nyumba yangu, mwenye umri mdogo kabisa ni nani, mwenye umri mkubwa ni nani, kwenye nyumba yangu watu wana tabia zipi. Mimi natakiwa vyote nijue.
Mm. Sasa hapa mzee, mi jana nimepigiwa simu, na ndugu zangu huko,
Ndio. We kumbe kuna watu wanakupigia simu
wananikumbuka vizuri tu.
na mnashauriana kabisa hivi.
Fresh.
Ah, kweli mtu sio nyau, mtu sio nyau. Safi, hiyo nzuri hiyo.
Kondo
Unajua mimi nikajua wewe umesuswa, familia imekutenga.
hamna hamna, huku familia yangu mimi yote ipo kijijini.
Ah, wewe peke yako ndo umetusua, ndo uko mjini Buza.
Mi peke yangu ndo nimekuja huku mjini na ndo napambana kwa ajili yao.
I say, mtu ukimwambia uko mjini anaweza kajua uko Sinza, Tabata, kumbe uko Buza.
Buza.
Safi, safi hiyo.
Buza. Sasa mzee, tusizunguke sana.
Safi. Wapi?
Mimi so hapa, yani kwenye maelezo yetu,
Nazungukia wapi? Ah, okay.
yani
Unaenda kwenye pointi. Safi.
kwenye familia yetu sisi, mimi hapa ndo wa kwanza.
Hapo ndo alipokula hasara. Unajua ukiwa wa kwanza alafu una kitu.
Eh, eh,
Noma hiyo.
eh, we
Noma sana, noma, noma. Unajua wa kwanza wanakuwa watu ni watu ambao hawaenjoy. Unajua wa kwanza unakuwa kama umetolewa kafara.
mm.
Unapambana kwa ajili ya watu wengine.
Ndo hivyo, ndo hivyo sasa.
Hiyo mbaya hiyo. Mbaya.
Na dogo zangu watatu, sawa.
Ndio.
Na kule tunaona kipindi hichi mvua mvua nini, kwa hiyo kule kidogo kuna mafuriko, wameomba waje kujipumzisha huku hata kwa mwezi mmoja hivi. Nikasema basi kabla ya kuwapa majibu niongee kwanza na mzee wangu ili tujue tunafanyeje.
Jamani.
Mm.
Jamani, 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 jamani. Yaani hata kama ingekuwa wewe.
Mm.
Unajua kuna muda hamfanikiwi kwa sababu ya huo ujinga na upumbavu. Shomi, wewe unakaa chumba kimoja. Unawezaje kuwachukua watu watatu mkarundikana kwenye hiko chumba kimoja?
Wote ni wa kiume.
Swala iwe wa kiume, iwe wa kike, haiwezekani wote mkarundana kwenye chumba kimoja, alafu unawatoa kijijini, unawaleta mjini.
Mm.
Kwanza umewapa tiketi ya maisha. Kitendo cha kuwatoa kijijini kuja kuwaleta mjini, alafu unaenda kuwapangia mwezi mzima eti wakae. Ayayayaya, we bwana mdogo usijitafutie matatizo, bwana mdogo usijitafutie balaa.
Ah, kwa nini yani mzee? Una wale ndugu zangu tumezaliwa tumbo moja.
Swala sio ndugu zako. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Wewe unafikiri kabla wewe hujazaliwa mvua zilikuwa zinanyesha zinyeshe?
Zipo.
Walikufa. Aya, wanavyotaka kuja kupumzika kijijini anabaki nani? Vipi kuhusu wao? Kwa nini wao peke yao ndo wakimbie mvua?
Hiyo sijaongea nao.
Alafu wakishakimbia mvua wao wataishi wapi?
Ah, hilo sijaongea nao.
Vipi kuhusu mashamba yao? Vipi kuhusu nyumba yao? Vipi kuhusu malighafi zilizokuwepo zinazowazunguka za kuwafanya wewe uendelee kuona una watu kule? Kwa hiyo unavyoenda kuwachukua unawachukua jumla, ama unavyoenda kuwachukua unawachukua nusu nusu?
Nusu nusu, kwa sababu si wamesema kwa sababu ya kipindi hichi tu cha mvua.
Aha, kwa hiyo kama unawachukua nusu nusu, au wanaobaki wanakufa.
Wakija hao wataendelea kuwepo,
Sasa hawa wanatakiwa nao wabaki ili waendelee kuwepo.
waungane.
Sasa wale unajua hata hivyo mimi huku kama nilivyokuambia mimi ndo mkubwa. Kwa wadogo zangu kidogo, yani hata mimi mwenyewe pia nimewamisi waje huku mjini.
Aha.
Sawa.
Kumbe wewe ndo umetangaza ufahari. Wewe ndo umetangaza ufahari. Sasa kama umetangaza ufahari, hapo unaenda kujitengenezea wewe kufeli na sio ufahari, kwa sababu haiwezekani watoe watu kijijini walete mjini, kipindi ambacho wewe mwenyewe mjini ni lofa, unapambana. Wewe umemwona nani anafanya hivyo? Hata waliofanikiwa, Bakhresa alitangulia yeye mjini, alivyofanikiwa ndo akavuta na watu wake, na sio Bakhresa. Hata Gharib alianza yeye kupambana, alivyoona vitu vimekaa sawa ndo akaanza kumwelekeza bwana mdogo, sasa Salah pita hivi, bwana mdogo fulani pita hivi, sijui nani pita hivi. Hey, utajiri unatengenezwa, utajiri hauji tu. Hawa matajiri tunaowaona leo sio kwamba walizaliwa kuwa matajiri, hapana. Hawakuambatana ambatana na watu hivi kama wenda wazimu.
Sasa mbona wananisumbua mara oh tunataka kuja sijui na nini.
Usikubali kusumbuliwa, kwa sababu binadamu kusumbuana ndio imekuwa changamoto yao, ndio imekuwa shida yao. Yaani binadamu muda wote wao wanataka vile ambavyo vitu virahisi rahisi, hawapendi. Yaani waona sasa hivi ombaomba walivyokuwa wengi.
Eh.
Watu wana mikono, wana miguu, wana macho, wana akili timamu, ila ni ombaomba. Wanaomba pasi na vitu vya msingi. Imefikia stage mtu anaomba mpaka matumizi ya mwanamke, mtu anaomba mpaka pesa ya binafsi.
Basi mimi nitapunguza sasa, kama wao kwa wanataka kuja huku kukaa mwezi, itabidi wakae hata wiki 2 hivi waondoke.
Sasa mimi matumizi kile ya chumba yako hivyo ni mke na mume.
Eh. Eh.
Kama wewe peke yako basi ishi peke yako. Ukianza kuwaleta watu tena hapo inakuwa ile sio, hii inakuwa kama maskani, na hapa sio maskani, hapa ni home.
Kwa niwaambie hiyo imeshindikana.
So uambie imeshindikana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Waambie tu haiwezekani. Na hiyo mimi nakusaidia wewe.
Eh.
Hiyo mimi nakusaidia wewe. Wewe waambie tu mwenye nyumba ana masharti mabaya. Wewe waambie hivi, mimi sijajua mwenye nyumba wangu mchawi au vipi, ila kaongea vitu vibaya sana. Hiyo nakusaidia wewe kwenye maisha yako kesho na kesho kutwa. Umeona kama sasa hivi wewe si upiki, ila wao wakija ni lazima waanze kupika.
Eh. Ndio.
Kwa utaenda utajaza gesi. Sasa utajaza gesi, na ukiachana kujaza gesi matumizi yataongezeka.
Ndio.
Kama ulikuwa unaweza kula chakula cha 3,000 peke yako, ina maana sasa hivi utabidi utumie chakula cha 12,000, 3,000 tatu watu wanne. Hiyo ni mlo.
Mmoja.
Kama usiku 12,000, mchana 12,000, 24,000, au watu wako toka asubuhi wanatakiwa wanywe chai.
Eh.
Si unanielewa? Kwa hiyo amna walau shilingi 27,000 mnaenda kuitumia kwa siku hii.
Eh. Moja.
Kwa maisha gani uliofanya kazi sokoni?
Sina maisha.
Haya.
Sina. Basi wewe mzee ungeenda.
Sasa kama hapo ilipofikia hapo, hakikisha wewe unajipambania kwanza, tengeneza structure yako ya maisha.
Eh. Eh.
Usikubaliane na kila kitu. Unajua unapokuwa kijana mdogo, usikubaliane kila aina ya kitu inayokuja kwako tu ghafla ghafla. Sawa sawa, usikubaliane nayo tu.
Ndio mzee.
Lazima kitu kinachokuja kwako kiwe na sababu ya maana, kiwe na sababu ya msingi. Ujana ndo sehemu ambayo unaenda kutengeneza uzee wako. Pale ndo utaamua mzeeni uonekane wewe ni mzee wa kishua ama uonekane mwanga. Yaani kuna muda tu mtu akikuangalia anajua mzee mwanga, kumbe maisha yale. Sasa usiwaite, usiwaite, wakataze.
Ah, mzee. Leo nimekuelewa sana mzee. Ah, asante, asante baba.
Haya.
Haya.